Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama Kuu imezuia mali za mfanyabiashara maarufu nchini Yusuph Manji kutokana na madeni yanayodaiwa na benki ya NBC. Manji anadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 25 na benki hiyo ambazo ameshindwa kuzirejesha kwa wakati kwa mujibu wa mkataba. Hivyo mali zake zilizopo Mwanza na jijini Dar es Salaam ambazo ziliwekwa dhamana kuzuiwa. Mali hizo zimezuiwa kwa oda mbili tofauti na mahakama hiyo zilizotolewa Februari 19 mwaka 2019 zinazomzuia Manji kufanya muamala wa aina yoyote kuzihusu, ikiwamo kuhamisha umiliki kama zawadi, kuuza au kuweka dhamana. Oda ya kwanza inayotokana na kesi ya biashara namba 54 ya mwaka 2018 inaizuia kampuni ya Manji Tanpatch kufanya chochote kwenye kitalu namba 8, 9 na 127 vilivyopo eneo la viwanda Ilemela kwa jina la Tanpatch Limited kwa kushindwa kulipa deni la shilingi bilioni 18.7 kutoka benki ya NBC. NBC ilifungua kesi mwaka 2016 ikizishtaki kampuni za Farm Equip Limited, Tanpatch Limited na Quality Group Limited zinazomilikiwa na Kaniz Manji na Yusuf Manji kwa kushindwa kurejesha shilingi bilioni 15.9. Disemba 2018, Jaji Butamo Filipo aliwataka washtakiwa wote watano kulipa deni hilo ambalo lilikuwa limefika shilingi bilioni 18 na milioni 700 linalojumuisha mkopo wa akaunti yani overdraft na wa kuingiza bidhaa nchini. Kati ya washtakiwa hao, nyaraka za mahakama zinaonyesha Farm Equip ndiye mkopaji mkuu na wengine ni wadhamini.